Ni wasaa mwingine tena tunapokutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Mtika Sport, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Kama ni mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, ni kuambie karibu sana. Subscribe kwa kubonya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kupakia video zake hapa. Taarifa ikufikie ni kwamba siku ya leo kulikuwa kuna mkutano kati ya Rais wa Young Africans pamoja na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Kundi Maalum, Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima pamoja na Engineer Hersi Ally Said ambaye ni Rais wa Young Africans, ambapo klabu ya Yanga imetambulishwa kama mabalozi rasmi wa kupinga ukatili wa kijinsia nchini Tanzania. Wakiongea katika mkutano huo, kabla sija kupeleka kile alichokizungumza Engineer Hersi Ally Said, waziri wa jinsia wa maendeleo ya jamii, kumradhi, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amesema anapenda kuchukua fursa hii kuwatambulisha rasmi klabu ya Yanga Sports Club kwa mabalozi wa kampeni ya kupinga na kutokomeza mmomonyoko wa maadili na unyanyasaji wa kijinsia kwa na watoto. Mbali na hilo, sasa ndio akaja akazungumza Engineer Hersi Ally Said ambaye yeye amesema kwanza anaungana na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima katika kampeni ya kupinga mmomonyoko wa maadili na unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Mbali na hilo akaenda mbali zaidi akasema, ninapenda kutoa rai kwa vilabu vya Simba, Yanga, Azam FC na KMC na vingine vingi vyote kuunga mkono kampeni hii. Kampeni hii sio mashindano ya kibiashara. Sote kwa pamoja tuungane na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima kutokomeza changamoto hizi kubwa na kuilinda jamii yetu. Na kisha akatumalizia kwa kusema kwamba mashabiki wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu zetu ndio waathirika wakubwa hii vita dhidi ya ukatili wa kina mama na watoto. Tusipowalinda kuna siku tutacheza mpira bila mashabiki uwanjani. Amemaliza hivyo Engineer Hersi Ally Said katika ile hafla ya kuitambulisha rasmi klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama balozi wa kutokomeza hii ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ambao umeonekana kwa kiasi kikubwa umekuwa ukishamiri katika maeneo mbalimbali nchini kwetu, na sote tutakuwa ni mashuhuda. Wadau ambao tunafuatilia michezo kupitia channel hii tutakuwa ni mashuhuda. Matukio haya yameibuka maeneo mbalimbali. Tunasikia mtoto sijui wamelawitiwa, mtoto wa miaka 2, miezi 6, miezi mingapi. Kwa ni mambo ambayo kimsingi hayapendezi, hayaendani kabisa na utamaduni wa Kitanzania, pia hayaendani kabisa na matakwa yake Mwenyezi Mungu. Ngusi tuungane na kampeni hii ambayo viongozi wa serikali pamoja na wanachama wameanzisha pamoja na vilabu wameianzisha, ili sote tuwe na Tanzania bora na Tanzania yenye maendeleo kwa watu wote.